Sisi ni viongozi wa hapa na kuna mambo mengi yanafanyika. Nataka muangalie wale wote wamezungumza hapa wakati hatujafika. Wote wako wapi sasa hivi? Wameenda. Mimi nikitoka hapa naenda kwetu Mapera. Viongozi hao wengine wakitoka hapa wanaenda hapa Bungoma. Kwa hivyo tunataka wale ambao mnakuja kuomboleza na sisi pia mtupe heshima kama viongozi wa hapa. Na kuna mambo mengi yanaendelea, sitataja mengi kwa sababu ya muda. Hii Kabuchai ambapo leo tunazika mzee wetu ambaye alikuwa meya wa kwanza kule Webuye. Na akakuja akafanya mambo mingi. In fact, when he was a nominated member of parliament, mimi nilikuwa ndio governor wa hapa na tukafanya kazi kwa pamoja. Tunavyozungumza hivi, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais anakuja kufungua level 6 hospital hapa Sichei. Mpangilio yote imekamilika. Tunavyozungumza hivi, kuna mambo fulani ambayo yanaendelea hapa. Ndiposa sisi tunasema kwamba sisi hatukatai kwamba hatutaki kuwa na urais, kwa sababu deputy presidents tumekuwa nao mara tatu. Kwa hivyo ile tunaona tunataka kuwa na rais sisi, hata wakati ule ukikuja wa 2032 tusaidie Mheshimiwa Ruto wakati huu kwa two term, alafu 2032 tujipange, mmoja wetu kutoka Western Kenya aweze pia kuwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Hivyo ndio tunapanga na tunasema hivyo kwa sababu ya ile maendeleo ambayo tunaendelea kuona. Kwa hivyo sitaki kuchukua mambo mengi. Wycliffe and your brothers and sisters, pole sana, may mzee rest in peace.
And today we are seated with one of a very wise man who served in Kibaki government. Alisema ukiwa mwanasiasa, enda ukiwa na shida na pia uwe na suluhisho kwa hiyo shida. Mimi naomba viongozi ambao muko hapa, Mheshimiwa Governor, I wish I could have said this in the presence of Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Speaker wenye muko hapa. Yes, watu wetu wawili wamepoteza mali yao. But what is the solution? Is not leaders to come and insult each other in the funeral. Tafuta wakati, if there is compensation, watu wetu wakuwe compensated kwa ile mali walikuwa wameinvest. Hapana kuja kuleta vitina kwa kaunti ya mwenzako.
Kama seneta wa Bungoma, ningependa niwe kielelezo kwa wenzangu kwamba familia inapopoteza tunaleta rambirambi na pole, tunaleta mkataba na makadiriano mema kati ya jamii. Familia ya Wycliffe, it is the God who gives and it's God who takes. Take courage and be good, faithful Christians, and God will see you through. And if there is anything that we want to discuss as leaders, it has been bad manners huko nje, Bishop, kwamba watu wamegeuza matanga ya shujaa kama huyu, mzee wa hekima kama huyu, jasiri wa kisiasa kama huyu, kuwa ulingo wa siasa ya kutusiana maneno. Mimi naomba radhi kwa niaba ya viongozi, sitafuata nyenzo ama tabia mbovu, lakini ni kuwatakia mema familia, kutakia mema mzee Patrick anapoenda. Siku moja tutakutana mbinguni, lakini tutapanga mambo mengine ya siasa, tuongee mbali na mkutano kama huu.